Tanzania, majirani zetu wa Msasani pamoja na wapita njia. Hii tunaendeleza kilele cha maadhimisho ya siku ya macho duniani ambayo tulisherehekea tarehe 12. Tumekuwa na shughuli mbalimbali sisi kama taasisi ya CCBRT katika kuhakikisha tunasherehekea siku hii. Tukaona sasa ni vizuri kwa sababu majirani zetu wako hapa na wengine wanapita hawafahamu kama sisi tunatoa huduma hapa za macho. Ndio maana leo unaona tumeamua kabisa kufungua milango tuweze kutoa hizi huduma, kuwasogelea wananchi wenzetu kwa karibu zaidi. Kwa takwimu tulizonazo hapa CCBRT, tumekuwa tukiona kwamba kuna magonjwa ya macho ambayo mengine yanaweza yakaweza kutibiwa na mengine labda ya kutokana na hali aliyofikia mgonjwa tukaweza kuzuia uharibifu zaidi kwa baadhi ya wagonjwa ambao tunawaona hapa CCBRT, lakini bahati mbaya watu hawana taarifa. Kwa hiyo leo tumekuja hapa, tutapima presha ya macho kama ambavyo mnasikia presha ya mwili, lakini pia huwa kuna presha ya macho. Kwa hiyo tutatoa huduma ya presha ya macho, utaonwa kwenye vipimo vyetu, mashine za kupimia macho, tutaona kama kuna tatizo lolote. Wataalamu wetu walioko hapa watawapatia ushauri, na yule ambaye atahitaji huduma zaidi, basi milango ipo wazi kwa ajili ya kuja CCBRT na kupata matibabu sahihi kutokana na tatizo litakalogundulika leo. Tunaomba tuwe pamoja katika zoezi hili, muwe huru kuuliza, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe nyinyi wote, na kama tuna taarifa na ndugu zetu wengine, naomba muwajulishe kwa njia ya ujumbe wa simu ama kuwapigia simu, waambie tumeanza huduma hii rasmi kwa siku ya leo. Karibuni sana.
Naitwa Nicolaus Benedicto Chau wa idara ya macho kutoka hospitali ya CCBRT. Kila mwaka tarehe 12 ya mwezi wa 10 ama Alhamisi ya pili ya mwezi wa 10 huwa tuna maadhimisho ya siku ya uoni duniani ama World Sight Day ambayo inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo kilele kilikuwa ni Alhamis wiki iliyopita, lakini sisi kama CCBRT tumekuwa na activity mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya, mojawapo ikiwa ni kupitia vyombo mbalimbali vya habari, radio na TV, kutoa elimu ya macho na kuwafundisha watu kuhusu umuhimu wa afya ya macho na kutunza macho yao. Lakini pia tumekuwa tunafanya screening katika taasisi mbalimbali ikiwemo staff wetu wenyewe. Kwa siku hiyo tulifanya pia kwa staff wetu wenyewe ndani, ambapo tulitoa free screening kujua matatizo yao ya macho. Na tukaona si vema tumalize maadhimisho haya kwa mwaka huu bila kuwafikia majirani zetu. Wanasema charity begins at home. Kwa hiyo wema wote unaanzia nyumbani. Kwa hiyo tukaona tuwafikie pia na majirani zetu ambao wako hapa nje wanafanya kazi mbalimbali na za aina zaidi ya moja. Na dhana nzima ya maadhimisho haya ya macho kwa mwaka huu ni penda macho yako katika eneo lako la kazi. Kwa sababu tunatumia muda mwingi sana makazini na barabarani kuliko tunaotumia nyumbani. Kwa hiyo ni rahisi zaidi macho kupata changamoto ukiwa katika maeneo ya kazi na kuliko sehemu nyingine yoyote. Zidi kuhimiza jamii pale wanapopata changamoto yoyote kama pati ya kujali macho yao wafike katika vituo vya afya vinavyotambulika na wafanye vipimo na au wapate tiba sahihi na waachane na ile dhana ya kununua dawa ama kutumia dawa popote pale ambapo inapatikana, lakini pia kuachana na ile imani kwamba ukienda kutibiwa macho yanaharibika zaidi. Kwa hiyo wataalamu wa macho wapo, na hapa tunaendelea na hili zoezi letu la kufanya screening. Wale ambao tutawakuta wana matatizo ama wanahitaji tiba zaidi, basi tutafanya utaratibu mzuri wa referral ili waweze kuja ndani kwenye main hospital kwa ajili ya kuweza kuwasaidia zaidi na mambo mengine ambayo yatafuata baada ya hapo.
Kwa majina mimi naitwa Glory Dawson, ni meneja masoko katika kampuni ya madawa inaitwa Square Pharmaceutical Limited. Square Pharmaceutical Limited ni kampuni ya Bangladesh, inazalisha dawa mbalimbali za binadamu ambazo pia tuna supply kwenye mahospitali na pharmacy mbalimbali zikiwemo hospitali za serikali. Kwa hapa CCBRT Ni wadau wa CCBRT kwa sababu huwa tuna supply dawa hapa za macho, na kama leo kwenye hii kampeni ya screening tumekuja kwa ajili ya kugawa dawa bure. Kwa hiyo tutagawa dawa bure kwa wale wagonjwa watakaojulikana wana tatizo la macho. Yeah.
Watanzania wote waje wapime. Huduma hii ya kupima ni bure, haina malipo yoyote. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kuja kupima macho, kwa sababu macho ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo sio kitu cha kufanyia mchezo. Kwa hiyo nawaomba wananchi popote walipo wajitahidi waje wapate huduma hii bila matatizo, baada ya kutumia dawa zile za kubumba, kwamba mtu anakudanganya au weka dawa fulani mimi niponyesha, hiyo kidogo inakuwa haisaidii.
Mimi nimeamua kuja kupima macho, wanasumbuliwa sana wakati wa kusoma, macho wanaona kama ni giza. Nikaamua kuja kupima kuangalia tatizo linalonisumbua ni lipi. Pia nawashauri wananchi wote wasiende pharmacy kununua dawa kuweka kwenye macho, wakimbilie kwenye kupima kwa usalama zaidi, ili wajue wanasumbuliwa na nini, wapate tiba. Maana unaweza kusema jicho linaniuma na kutumia dawa sio dawa yako, matokeo yake unakwenda kuua macho. Na ushauri kwa hilo tu.